Nataka nishukuru Mungu kwa wakati huu ambaye siku ya leo tumepatikana katika Nakuru County, Town West, Mogon Village. Kwa majina naitwa Tecla Tuei kutoka Choronok Joyful.
Kwa majina naitwa Francis Tuei na mimi nikiwa mmoja ya wale wamejoin Joyful Women. Tuko Nakuru Town West, Kapkures Ward na tunaendelea vizuri.
Kwa maisha kabla sijaingia Joyful, maisha ilikuwa ngumu sana. Maisha ilikuwa ngumu, sikuwa nimeingia group yoyote, lakini tangu tukapatana na walimu wa Joyful wakanieleza kuhusu Joyful, ndio maana nikafurahia na nikaingia, na tukaanza kama wamama 10, tukaanza kuingia Joyful na tukafurahia. Tulienda Eastmore, tukapelekwa na Joyful, tukapelekwa seminar. Kutoka vile tulitoka seminar, nikakuja kufurahi, nikaambia mzee, nimeenda tumepelekwa seminar mahali na nimefurahia, na mimi nataka nianzishe ili hata mimi nijiajiri na tusaidiane nyumbani
Na kwa kweli aliponiambia nikaona amekuwa na furaha sana na ameipenda sana. So tukaenda na yeye pale, nikaona vile iko, nikakuja tukaanza hiyo mradi, tukaanza vizuri na tukatengeneza hiyo mradi vizuri sana. Tukaweka ya 1000 lakini tumeanzia ile ya 200.
mahali tulikuwa tunafikia. Yeye vile tulifika, nikanunua miti, yeye akakuwa fundi.
Yeah.
Nikaenda kulete nyasi, yeye akakuja kurufu. Na target yetu tulikuwa tunataka ya 1000. Sasa wakati wa saa zile ana roof, mimi na boma, na nikaboma peke yangu.
Yani hiyo kuanika kutengeneza kuona ya kwamba hiyo nyumba imekuwa mzuri.
Tukasaidiana.
Experience ya kujenga hakika ilikuwa ni mzuri kwangu kwa sababu ile kitu cha tengeneza na umeona mahali fulani, so unajaribu sana kuona vile ilikuweko na vile ile inaitwa science behind it. Unajua kwa mushrooms iko vile inajengwa. So na ni kwa nini inajengwa vile. So hiyo ikanibidi nijaribu kujua vizuri na nikaelewa. So hiyo experience imenisaidia sana kwa sababu hata saa hizi mwingine akija akitaka ajengewe, hata mimi naweza kumjengea vizuri sana.
Nafurahi sana na nafurahi sana na nataka hata Wachoronok wengine tuanzishe ili hata counties wengine waseme wanaenda kwa Choronok kupata mafunzo. Ninafurahi sana kwa sababu ninajivunia kazi yangu nikifunza wamama wenzangu kama Choronok. Hata na makaunti wengine wakikuja wafanye, tunafurahi.
Mama anapokuwa na pesa kwa mfuko, mama anapokuwa na pesa kwa mfuko, kwa sababu hawa akina mama wengine wanafanya maneno ya kufuga kuku, wengine wako na duka, wengine wako na mbuzi, wengine wako na yani miradi mbalimbali.
Wanauza mboga.
Wanauza mboga, hiyo yote hiyo. So hiyo sasa imefanya wakuwe na pesa kwa mfuko. Na wanapokuwa na pesa kwa mfuko, sisi tukiwa wazee unasikia mzuri kwa sababu hautasumbuliwa, hautaambiwa kwamba lete ya sabuni, lete hii, lete hii. Hata naye pia anaanza kutoa pesa. Hata saa ile tunachangia maneno ya school fees, maneno mengine hizo yote imetusaidia. So First Lady ametufanyia kazi nzuri sana na tunashukuru kwa hiyo mradi, kwa sababu hii mradi inaonekana ya kwamba itaenda kushika kazi na itakuwa kubwa sana.
Sasa kwa upande wangu naomba wamama tuamuke. Hii kazi sio kazi mingi. Hii kazi tu kama umejenga nyumba na umeweka, hakuna kupalilia, hakuna kuweka maji. Hii kazi tu ukiweka ni kazi ya starehe. Tunashukuru mama ametuweka starehe.